Spika, mimi nitaanza na hoja za mwalimu wangu mtangulizi wangu Mheshimiwa Haji Omar Kheri ambaye leo alichangia kwa sauti kubwa kabisa, na kwa kweli tulimsikiliza kwa makini na alitushauri mambo mengi serikali, na tunaahidi kwamba sisi yote ambayo tuliyofanya tumeyafanya kwa maslahi ya wananchi na wala hakuna jambo hata moja ambalo tunategemea litakalokwenda kumuumiza mwananchi. Mheshimiwa Spika, katika hoja za Mheshimiwa Haji Omari, kwa sababu nimechukua hii Hansard ili nisije nikaenda nje ya hoja zake, ni moja kwamba alisema kwamba Mheshimiwa Waziri katika kitabu chake katika kifungu kidogo cha 8 katika programu ndogo alisema amefanikiwa kutangaza visiwa 10 na thamani ya fedha hiyo hapo yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri atakuja kuitaja. Lakini hoja ambayo nataka kuizungumza, hoja ya kisiwa cha Tumbatu. Mheshimiwa Spika, baada ya kupata hoja ya Mheshimiwa Haji Omar Kheri, ilibidi niwe makini sana kuitafakari, lakini vile vile kuweza kuifanyia kazi kwa niaba ya serikali. Mheshimiwa Spika, Tumbatu ipo katika mkoa wa Kaskazini, lakini vile vile Tumbatu kuna wilaya ndogo ya Tumbatu. Katika maeneo hayo yote, Mheshimiwa Spika, serikali ipo na iko makini na inafanya kazi yake kwa vizuri sana. Mheshimiwa Spika, katika hoja ya Mheshimiwa Haji alisema Tumbatu kuna visiwa vitatu. Kuna Mwana wa Mwana, kuna Tumbatu yenyewe na kuna kisiwa cha Popo. Lakini akasema kwamba nasikia kisiwa kimoja cha Popo kilitangazwa, kisiwa cha Mwana wa Mwana. Kwa utafiti niliofanya, anasema kwa utafiti niliofanya na ushahidi wa watu wa Tumbatu, kapelekwa na kukitembelea mwekezaji. Sasa niambie katika visiwa hivi 10, je, tayari ambao serikali imeshapata mwekezaji katika visiwa hivyo au vipi? Na kimoja alichosema kwamba ni hicho kisiwa cha Popo na Mwana wa Mwana ambao jamii ya watu wa Tumbatu huko wanaitumia hasa katika eneo la kilimo. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile alisema, anasema kwa utaratibu ili serikali isikie, na tumesikiliza na ndio maana sasa hivi tunajibu hizi hoja. Anasema hata taarifa ya kuambiwa watu wa Tumbatu dhamira ya serikali yao haipo. Kwa hiyo watu wamebabaika, na wamebabaika kwa sababu kisiwa cha Popo ni miongoni mwa visiwa vilivyowasaidia au vinavyowasaidia wananchi wa Tumbatu kwa ajili ya kilimo. Mheshimiwa Spika, watu wa Tumbatu hawajababaika isipokuwa wanababaishwa. Mheshimiwa Spika, nimezungumza na mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa, utaratibu.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Haji Omar Kheri. Mheshimiwa Hamza.
Mheshimiwa, hapa hatukuja kulumbana, na mimi ningetaka kulumbana ningezuia mafungu, pamoja na kwamba mawaziri wanaweza wakatoa ufafanuzi kwa jumla, lakini mimi nilimtaka waziri muhusika anielezee kwa utaratibu. Sasa kama lugha ya kwamba wanababaishwa, aseme wanababaishwa na nani?
Asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa, naomba.
Maana hapa hatuji kwa ubabe.
Asante Mheshimiwa.
Kama kwa ubabe, basi tuambizane tu.
Asante Mheshimiwa,
Hey, yeye ajibu hoja kistaarabu, asijibu hoja kutaka kumtisha mtu hapa.
naomba ukae Mheshimiwa. Naomba ukae Mheshimiwa, naomba ukae Mheshimiwa.
Hatishwi mtu hapa.
Mheshimiwa, nikisimama naomba ukae.
This is our country.
Mheshimiwa
Hii ni nchi yangu.
Haji, Spika akisimama, Mheshimiwa Haji, Spika akisimama unakaa.
Hii ni nchi yangu. Hakuna mtu wa kunitisha hapa.
Naomba ukae Mheshimiwa. Naomba ukae. Asante kwa kukaa Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, naichukua sympathy yako Mheshimiwa, na mimi nakuelewa ulichokuwa, yani sikitiko lako. Actually tone sio nzuri Mheshimiwa. Hii tone iondoshe alafu ibadilishe. Naomba uendelee.
Mheshimiwa Spika, nasema kwamba nimechukua Hansard ya Mheshimiwa Haji Omar Kheri, sizungumzi maneno yangu.
Mheshimiwa, naomba lisiendelee hili.
Sasa
Mheshimiwa Haji, naomba ukae. Mheshimiwa Hamza, tunaomba.
Tunataka tuendelee na baraza au tunataka tufanye fujo?
Mheshimiwa, naomba ukae.
Hey.
Naomba ukae Mheshimiwa. Mheshimiwa, ambalo sio hili.
Naomba ulizungumze hilo ili tuweze kuendelea.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa haki yangu ya kuweza kuzungumza. Mheshimiwa Spika, nimezungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja.
Mheshimiwa Hamza, jambo hili usiendelee nalo tafadhali.